Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mambo yanazidi kupamba moto kweli kweli kati ya mrembo Hamisa Mobetto na aliyekuwa mpenzi wa mwanamuziki Harmonize ambaye ni Kajala. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Nani mrembo, nani anafaa kuwa mke halali wa mwanamuziki Harmonize? Kati ya Hamisa Mobetto ama Kajala ambaye alikuwepo mara mbili, yani kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize. Kajala alikuwepo na Harmonize mara ya kwanza, lakini mambo yalienda sivyo ndivyo, wakaachana. Harmonize alimbwaga Kajala. Kajala aliamua kwenda kuanza maisha yake na harakati nyingine ambazo anazifanya, lakini baadaye Kajala aliamua kugeuza moyo wake na kumrudia mwanamuziki Harmonize, kitu ambacho kilipelekea Harmonize hadi kumvisha pete Kajala, na Kajala alimwaga machozi kweli kweli baada ya kuvishwa pete na mwanamuziki Harmonize. Lakini pia tuliona pale wengi walimpongeza Harmonize na Kajala kwa ile hatua ambayo walifikia ya kuvishana pete na kutamkiana maneno matamu kweli kweli kuhusu penzi lao ambalo lilienda lakini halikudumu. Harmonize aliamua kumpiga teke kwa mara ya pili Kajala, na kila mtu akaendelea na mishe zake. Lakini baadaye tuliona Harmonize alianza uchokozi. Kama unavyofahamu siku zote mwanaume ndio huanzaga uchokozi, yani kutongoza kuanzia kwenye DM ama kutongoza kwa njia za message, kutumiana message kwamba I love you, I need you. Harmonize alianza kumchokoza Hamisa Mobetto, na baadaye tukamwona Harmonize ameweka picha ya Hamisa Mobetto kwenye simu yake na kusema kwamba hii ni wallpaper, na baadaye Harmonize akasema kwamba it is BFF, yani best friend forever. Lakini pia Harmonize alisema kwamba anampenda kweli kweli mrembo Hamisa Mobetto ambaye alishawahi kuzaa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Na baada ya Harmonize kugeuza moyo wake na kupeleka kwa mrembo Hamisa Mobetto, maswali yakawa mengi kweli kweli kwamba ni kitu gani ama jambo gani ambalo limemshawishi ama limepelekea mwanamuziki Harmonize hadi kugeuza moyo wake na kwenda kutua ama kudondokea kwa mrembo Hamisa Mobetto. Na baada ya ukaribu kuzidi kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto, basi maswali yakawa ni mengi kweli kweli kwamba labda ni nani mkali, nani mrembo ambaye anastahili kuchezea kifua cha mwanamuziki Harmonize. Wengi wanasema kwamba Hamisa Mobetto ni mrembo kuliko Kajala, kwamba mama mzazi wa Paula sio mrembo kumzidi ama kumpita Hamisa Mobetto. Kwa hiyo komenti zinakuwa ni nyingi ambazo zinaelekea ama zinalengwa ama zinapelekwa moja kwa moja kwa mwanamama Hamisa Mobetto ama mrembo Hamisa Mobetto kwamba ni Mobetto ni mrembo kwelikweli kumzidi Kajala. Wakati huo Kajala amenyamaza, Kajala hasemi chochote, Kajala anabaki kuwa mtazamaji wa jambo ambalo linaendelea kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto. Nadhani pia mtazamaji unaona kwenye hizo picha nimekuwekea hapo, ukimwona Kajala the way anavyoonekana Mama Jim huyo, muonekano wa Kajala, lakini pia muonekano wa Hamisa Mobetto ambaye alibahatika kuzaa mtoto moja na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba, baba lao. Wakati huo Kajala alibahatika kuzaa na producer P Funk Majani na binti huyo ambaye ni Paula, akiwa ni mrembo kweli kweli, na sasa hivi Paula yupo kwenye mahusiano na mwanamuziki Mario, mzee wa Bia Tam, mzee wa DX, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson akiwa Mwanza, anasema kwamba kiukweli comment yangu ama maoni yangu nayapeleka kwa Hamisa Mobetto kwamba Hamisa Mobetto ndiye mrembo ambaye anastahili kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, kwamba Hamisa Mobetto ni binti mdogo na itapendeza kwelikweli kama Harmonize atatulia kwelikweli kwa Hamisa Mobetto. Tusimuone Harmonize anamtumia vibaya ama anamchezea Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Hamida. Hamida anasema kwamba kiukweli kwa mtazamo wake anampa pole Kajala kwa hii hali ambayo imemkuta ya kuachika na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Na Kajala sio level za mwanamuziki Harmonize kwa sababu Harmonize ni kijana mdogo kweli kweli na hakustahili kabisa kudumu ama kuingia kwenye mahusiano na Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula. Comment hapa ya jamani anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli cha kwanza kabisa natamani kuona bango kubwa lenye picha ya Harmonize na Hamisa Mobetto, na bango hilo liwekwe maeneo ya posta ili watu wengi waone kwamba kweli hili ni penzi ambalo limekuja kwa moto kweli kweli, penzi ambalo wengi wanatamani kuliona linafika wapi na Harmonize anafanya jambo gani la kwanza kabisa kwa Hamisa Mobetto. Na kama unavyofahamu ni kwamba mwanamuziki Harmonize akipenda kazi yake yeye ni kuhonga ndinga, Hamisa Mobetto 1, Hamisa Mobetto 2, Hamisa Mobetto 3, Hamisa Mobetto 4, kwamba Hamisa Mobetto huenda akahongwa renji kama 5 hivi za maana, renji macho matatu ambazo Harmonize atamzawadia nani huyo Hamisa Mobetto. Lakini pia niliona pale kuna comment ya mwanamuziki Ibla ambaye ni mwanamuziki wa Harmonize anasema kwamba kiukweli natamani kumuona Hamisa Mobetto anakunjua moyo wake wote na kumkabidhi mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Sijalewa, mzee wa Single Again, mzee wa Made for Us, albamu ambayo inazidi kufanya vyema kweli kweli kwenye all digital platform, au sio? Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza kati ya Kajala na Hamisa Mobetto, nani mrembo, nani anastahili kuenjoy na kuchezea kifua cha mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy? Kama ni Mobetto basi comment hapo chini ni Mobetto ndiye anastahili kudumu kwenye mahusiano na Harmonize. Lakini pia kama ni Kajala basi unaweza kudondosha comment hapo chini kwamba Mama K, Mama Paula, Mama P anastahili kuwa na Harmonize. Kwa hiyo comment yako hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.